Ambacho sasa ndo kinategemewa na nchi hii. Ninachoomba kueleza, nimetoa mfano Jussa alipopata matatizo ya kupigwa na polisi, Unguja nzima ilikuwa inakwenda kwa Jussa kama vile ni ndugu yao, baba mmoja mama mmoja, kwa sababu tulikuwa na uchungu kwamba ni mwenzetu, ni sehemu ya ukoo wetu. Leo miaka 30, miaka 20, miaka 10 tunaunda ACT, mnaanza kumwoteza vidole Babu Duni, Babu Duni. Wengine nimekuwa kwenye siasa hata kuzaliwa hamjazaliwa. Yaliyonipata kwenye siasa yanahitaji masaa 2 mpaka 3 kuyaeleza. Sijatetereka, sijababaika, na si kwamba CCM hawaoni. CCM wanazungumza, mzee yule mtamfanyaje? Mie sihongeki, mie siogopi, na siogopi kwa sababu yalionipata ni daraja ya mwisho. Nasimama na kauli kwamba sisi tunahitaji kushikamana, kujenga chama chetu ili tushinde uchaguzi, tulete mabadiliko. Kwa hivyo tufanyeni kampeni ya kistaarabu, mtu akajilabu yeye anafaa, akaseme mie mzuri, asiseme fulani mbaya. Ukisema mie mzuri na ninaweza, wanaokutaka watakupigia kura, wasokutaka watakuacha. Mie sina hela, wala siwezi kuonyesha kwamba na hela, sina. Mimi na kauli na ninajiamini kwamba ninachokifanya ni sahihi na kwa ajili ya watu. Na wajue wale wanaojipa madaraka ya kuumba na kuumbua, mie siogopi kushindwa. Kuna lipi kubwa mie nitakaloweza kufanyiwa likawa linaniuma? Hakuna. Hapa mie sina cha kupoteza, sina. Kauli yangu ni moja tu, tushikamane, tujenge chama chetu, tushinde viti vingi vya udiwani, wabunge na huku wawakilishi na nini. Suala la kutaka kujenga mfarakano, hatufiki mbali. Na hao wanaokuwa na hofu ya kupoteza vyeo vyao, tukeshafarakana na vyeo vyao havipo. Mimi hata nikapate kura moja kwenye mkutano mkuu, itakuwa ni kura ya kwamba mimi najitambua, najiamini. Watu wapige kampeni, wawashawishi wapiga mkutano mkuu, waseme Babu Duni tuache. Siku nichafua, mie sichafuliki, hata pa kuweka tope mwilini mwangu hakuna. Waandishi, naomba kueleza kwamba lengo langu kuendelea kuwa mwenyekiti ili nisaidie kuendeleza mapambano ya kupigania haki. Nadhani baada ya kusema hayo, kama kuna maswala mnaweza kuniuliza.